Sasa hivi wakija wanawaambia nini? Mimi nimekuja Lwangu hapa miaka 15 iliyopita. Lwangu iko vile vile, ni vumbi mwanzo mwisho. Watu wanazidi kuchoka, na amewapa na bendera zenye rangi ya mboga mboga ili uendelee kula mboga majani na ugali kila siku, uendelee kuchoka zaidi. Sikilizeni niwaambieni ndugu zangu, nenda kapige kura ya ukombozi. Mmeletea baskeli, yaani mfuko wa mbolea 120,000, halafu unaletea baskeli unapiga makofi. Unaletea baskeli ya 60,000 unapiga makofi. Baskeli ambayo ukiendesha kilomita 10 kiuno kimekatika, nguvu za kiume huna, unaenda kutafuta mchawi eti nguvu zako wamechukua. Hakuna mchawi wa kuchukua nguvu zako za kiume. Umeendesha baskeli ya CCM, umekatika kiuno kilomita 15. Hizo nguvu utazitoa wapi? Kwanza utapataje nguvu za kiume? Hata chakula chenyewe huli, hela ya chakula tu hauna. Maisha yanazidi kuwa magumu, mnatafuta hela hazitafutiki, unashika hela haishikiki, mpaka unamwagulia mke uliyemwacha mwaka jana. Mchawi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sikilizeni ndugu zangu, kila kitu kimepandishwa kodi safari hii.
Sasa hivi ninavyozungumza, nikiwaangalia watu wakifanya, watu waliokula milo mitatu kwa leo hata 10 hamfiki. Imefika mahali Mtanzania hata kula mara tatu kwa siku sasa hivi imekuwa ni shida. Maisha yanazidi kuwa magumu. Imefika mahali mpaka mnaenda kuagua. Unafikiri labda kuna bibi yako au babu yako amekuloga. Hakuna aliyekuloga ndugu zangu. Mchawi wa maisha yako ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema huyo ndio mchawi wako? Tanzania, anayepanga bei za bidhaa zote kwenye nchi hii ni serikali iliyopo madarakani. Imefika mahali mpaka tunagombana na wanunuzi wa mbao, tunagombana na wauzaji wa simenti, tunagombana na wauzaji wa mbolea, tunaamini wao ndio wanapanga bei. Sikilizeni ndugu zangu, watu wakifanya, anayepanga wewe unywe chai au usinywe chai ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nitatoa mfano. Sheria ya kodi inasema mlipaji wa kodi naiona CCM mbele kwa mbele, CCM ina wenyewe na wewe unaamini ni mwenyewe. CCM ina wenyewe na wenyewe hawako kifanya. CCM wakifanya kazi yao ni kuwajengea chama wahuni walioko Dodoma na Dar es Salaam. Imefika mahali wakija hapa wanatandika, mnatandika hadi nguo, wanatembea juu ya nguo zenu. Ikifika jioni hata sabuni ya kufulia hiyo nguo huna. Kesho asubuhi unaumwa mafua, hata hela ya kwenda hospitalini haipo. Lakini mimi binafsi kuna muda huwa siwalaumu CCM. Kuna muda nagundua changamoto ni wananchi wenyewe hatujielewi. Wananchi wenyewe ndio tatizo. CCM wanacheza na uelewa mdogo na akili fupi tulizonazo. Lakini mngejua kwamba nyinyi ndio mnaoamua nani awe mbunge, nani awe diwani, nani awe rais, msingekuwa mnaleta utani kwenye mambo ya uchaguzi. Unachagua diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM, halafu natarajia mabadiliko. Panya wa ukoo mmoja unatarajia watakaa kikao cha kujadili kuacha kula mahindi yako. Hiyo kitu haiwezekani. Sikilizeni niwaambieni wanakifanya. Mpango wa wananchi kuwa na maisha magumu ni mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ili waendelee kuwatawala, maana tajiri hatawaliki. Tajiri huwezi kumpelekesha. Nimefika hapa nimekutana na wanaume watatu wanasema wanaogopa kuja kwenye mkutano. Mwanaume kabisa umevaa jinsi na boxer ndani, unaogopa nini? Kwa siku atapeleka itakuwa 25,000, kwa sababu TRA wakifika wanaangalia daftari la waliolala siku hiyo, ndipo atakata kodi Waambieni wamiliki wa gesti, habari ndo hiyo. CCM ina wenyewe, CCM mbele kwa mbele. Mafuta ya bodaboda baada ya uchaguzi, kodi imeongezwa tena kwenye mafuta ya magari na mafuta ya bodaboda. Kama ulikuwa una kodi bodaboda shilingi 5,000 kwenda mahali, baada ya uchaguzi jiandae kukodi bodaboda shilingi 10,000. Ile sheria imesema Mtanzania yeyote mwenye umri wa zaidi ya miaka 18 anatakiwa kwenda kusajiliwa TRA. Kwa taarifa yenu, baada ya uchaguzi nyinyi wote ni walipa kodi kwenye nchi. Nakumbuka ile kodi unayoenda kulipa TRA moja kwa moja tunaita ni kodi ya mapato, lakini kuna hiyo kodi inaitwa VAT ambayo unailipa muda wowote kila unaponunua chochote kwenye nchi. Sukari imepanda bei, sijui nguo zimepanda bei, sijui nini. Unafikiri ni muuzaji amepandisha bei. Sikilizeni, sikilizeni ndugu zangu, haya maisha bila kubadilisha mfumo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, utajiri utasikia kwa bibi yako. Sasa hivi vijana mmechoka, familia zimechoka, ndugu akiumwa mnakaa kikao cha ukoo kujadili mchangishane fedha kumpeleka hospitali. Imefika mahali ndugu yako akifa bahati mbaya, hata kukomboa maiti mnashindwa. Kodi imeongezwa kwenye vifaa vyote, lakini hiyo sheria ya kodi imepunguza bei ya kodi kwenye pombe kali. Imeongeza kodi kwenye bidhaa zote, lakini imepunguza kwenye pombe kali. Maana yake ni nini? Vijana masikini walewe wasahau tabu zake. Biblia inasema maskini mpe pombe alewe asahau tabu zake. Ili mnywe vimasta kwa bei ndogo, mkaunguze maini na figo, na ndugu zako washindwe kupeleka hospitali, ufe washindwe kukomboa hata maiti. Ndio maana yake. Tuna mgombea wetu wa urais kijana mdogo Salum Mwalimu. Nenda kampigie kura ya ukombozi tarehe 29. Nenda kwenye boksi lako la kura, kampigie kura Sigrada Mligo, Simba jike, sauti ya wasio na sauti. Mimi kwenye sera zangu nimesema, kwa sababu watu wa jimbo la Njombe mjini mnateseka sana. Yaani mtu wa jimbo la Njombe mjini hadi mtendaji anakunyanyasa, mwenyekiti wa kijiji anakunyanyasa, yaani mnateseka. Mimi nimesema ofisi yangu kama mbunge, siku mkinichagua, kwa sababu mshahara wa mbunge ni milioni 18 kwa mwezi, ambayo wewe hata ukichangishana na ndugu zako wote kwa mwezi hamwezi kupata hela. Hata mngeamua kumuozesha binti yenu mmoja, bado hamwezi kuzalisha milioni 18 kwa mwezi. Nikasema katika ile milioni 18 mimi nitatenga milioni 2 kila mwezi kwa ajili ya kumlipa wakili ambaye kazi yake ni kutatua matatizo ya wananchi wa jimbo hili. Ina maana mwananchi yoyote wa jimbo hili akiwa na tatizo la kisheria atafika ofisini kwangu na atahudumiwa bure. Na kama ana kesi ya kuonewa mahakamani, wakili wa ofisi ya mbunge ataenda kumtetea bure, kwa sababu yeye atalipwa na ofisi ya mbunge. Hivi vitu CCM hawawezi kuambia. Hesabu wanayopiga wao ni kuchukua milioni 1 kwenye milioni 18 kuja kuwagawia 2,000 mbili, muwe mnacheza hapa asubuhi mpaka jioni, usiku ikifika umepata mafua, asubuhi hata hela ya hospitalini huna. Halafu nawe anajiita mwana CCM. Mwana CCM wa huku, ungana na Sigrada safari hii, kwa sababu kama ni maisha wewe mwenyewe umepigika tangu ulivyopewa t-shirt ya CCM, hujawahi badilisha, wewe kila siku ni hiyo hiyo. Hakuna ambaye hajapigika. Tunavyojadili maisha ya Mtanzania, tunavyojadili maisha ya watu wakifanya, hebu tuache CCM pembeni.
20. Tujadili kwa nini mahindi kwa kuuzia hakupo. Tujadili kwa nini viazi kwa kuuzia hakupo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefunga mipaka, halafu unatarajia utauza mahindi kwa bei au viazi kwa bei. Wakija hapo wanaongea vitu vidogo, wakati wa Tanzania wanateseka, maisha yanazidi kuwa magumu. Mnakoelekea mtakuwa mnakula kwa siku mbili mara moja msipofanya maamuzi magumu. Mnachagua watu wenye ubia na serikali, watu ambao hawana uwezo wa kuikosoa serikali, watu ambao wanaogopa wakiigusa serikali isije ikawashughulikia. Chagua Sigrada Mligo ambaye hana ubia na serikali yoyote. Siku nikipeleka hoja za wanakifanya, nikiona hazisikilizwi nitasimama juu ya meza kwa sababu sina cha kupoteza. Asanteni sana, nina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda na mimi ni mwinjilishaji, naenda kuinjilisha mbele ya safari. Atakayeokoka aokoke, ambaye hataokoka akutane na moto wa jehanamu. Asanteni sana, subirini uchaguzi upite ndo mtaijua CCM ni yako au ni ya wenyewe.
Sababu huwezi kumtawala mtu mwenye uchumi. Mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha wote mnaendelea kuwa maskini ili waweze kuendelea kuwatawala. Ndio maana wakija hapa wanaapa 5,000 5,000, 2,000, mnywe pombe mlale msahau tabu zenu. Ukiamka asubuhi matatizo yako pale pale. Halafu mnalipa mishahara milioni 18 kwa mwezi. Akitenga milioni 1 kaja nayo hapa akasumbua sumbua, amekuja na magari ya milioni 500, mnaona huyo ndo mwenyewe. Sikilizeni, hakuna uhusiano kati ya maskini na tajiri. Ukiona tajiri anakubembeleza bembeleza, anataka ukasaidia kusogeza magogo yake. Sikiliza, wakati matajiri wanaungana kuwanyonya maskini, wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi inapambana kutufanya tuendelee kuwa maskini, sisi maskini tunatakiwa kuungana, kuunganisha nguvu zetu na kwenda kuwajibu tarehe 29. Nenda kapige kura